Sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu Zahra ya sayyidata nisa'il alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum bal amina man laja ilaykum, laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha. Na Mwenyezi Mungu anamuhusisha kwa huruma yake anayempenda. Kwa ibara nyingine nzuri, Mwenyezi Mungu kuna watu anaweza kuwapa mambo na asiwape watu wengine. Mungu anaweza kukupa wewe kitu na mtu mwingine asimpe. Wallahu yakhtasu birahmatihi man yasha. Na katika dakika hizi chache, katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa mambo ambayo Mungu hakuwapa watu wengine, mmoja ni Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Al-Imamu al-Husaini alayhi salam, mambo matano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, hayo ni yake yeye, kwa sababu ya uzito wa jambo la Karbala na uzito wa shahada ya Karbala. Jambo la kwanza katika mambo aliyopewa na Mungu katika riwaya ya Mi'raj, wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda msafara wa Isra na Mi'raj, katika mambo aliyoyaona kwenye arshi, anasema sallallahu alayhi wa alihi, raaitu maktuban ala al-arshi bin-nuri al-Husainu misbahul huda wa safinatun naja. Naomba salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa ibara nyingine nzuri, moja ya jambo ambalo Mungu amempa Huseni na hakumpa na hakuwapa watu wengine ni kupambwa arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno haya. Mtume anasema, nilipokwenda Mi'raji niliona imeandikwa katika arshi kwa nur, imeandikwa katika arshi kwa nur, Al-Husainu misbahul huda wa safinatun naja. Huseni ni taa ya muongozo na ni jahazi la uongofu. Huseni ni taa ya kuweza kukupeleka kwenye muongozo, na Huseni ni jahazi la mtu yoyote anayetaka kuokoka na matatizo ya dunia na matatizo ya akhira. Huseni ni jahazi. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, Mungu anampa kwa rehma yake amtakaye. Hili amempa Huseni. La pili, fauqa al-arshi mahallu hadithi zairihi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika arshi mahallu zairihi, mahallu hadithi zairi, katika arshi kuna mahala malaika wanawazungumzia watu wanaobahatika kumzuru Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo Mungu amempa Husaini, hakumpa mtu mwingine. Katika arshi ya Mungu hapo kuna mahala malaika wanazungumzia habari, bali baadhi ya riwaya na kuwatakia msamaha wale wanaobahatika kumzuru Abi Abdillahi al-Husaini. Jambo la tatu katika mambo aliyopewa Husaini, addumuu alai tafuhu biha raihatul janna. Allahu akbar. Machozi yanayotoka kwa ajili ya kumlilia Husaini, machozi yanayotoka kwa ajili ya Husaini yananukia harufu ya peponi. Tafuhu biha raihatul janna, yananukia harufu ya pepo. Hata kama kwa sababu ya macho yetu dhaifu yenye madhambi na maasi hayawezi kuona na pua zetu hazinusi, lakini hivi ndivyo riwaya inavyosema. Jambo la nne kwa haraka haraka, Al-Kauthar yafrahu bishurbi lbaki alayhi. Allahu akbar. Mto wa Kauthar ambao tutakwenda kunywa, mto huo unajifakharisha Husaini kwa kuwa amekunywa maji yakabakia kwenye mto huo. Mto wa Kauthar unajifakharisha. Huyo ni nani? Ni Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini jambo la tano, mahallu dumu'i alayhi la yarhaquhu qatarun wala dhilla. Yoyote ambaye anatokwa ni machozi kwa ajili ya al-Imam al-Husain, la tarhaquhu qatarun wala dhilla, mtu huyo siku ya Kiyama, tabu zile za Kiyama, mitikisiko ile ya Kiyama, ile haitomfedhehesha wala haitomsumbua. Kwa nini? Kwa sababu hapa duniani alitoa machozi kwa ajili ya al-Imam al-Husain. Kwa hivyo ndugu zangu, wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, Mungu anampa kwa rehma yake, kwa upendo wake anayemtaka. Na hasad, husda iliyowapata Ahlul Bait alayhimus salam katika historia, husda iliyowapata, na hata ukiangalia Karbala, chuki walizokuwa nazo ni kwa sababu ya mambo waliopewa Ahlul Bait. Ndiyo hasad kubwa ulioiona mpaka ukatokea unyama uliotokea katika ardhi ya Karbala, unyama mzito ambao hauhadithiki. Sintosahau katika unyama uliofanyika katika ardhi ya Sham, unyama uliofanyika mbele ya macho ya Yazid na kasri ya Yazid laanatullahi alaihi. Sintosahau binti mdogo kipenzi cha al-Imam al-Husain, Sakina binti al-Husaini, aliyokutana nayo. Yote yaliyomkumba ni kwa sababu ya hasad, kulingana na jambo kubwa walilopewa watu wa Mtume na wajukuu wa Mtume. Sakina kipenzi cha mwenyewe al-Imam al-Husain. Riwaya zinatuambia Sakina binti al-Husaini alikuwa halali isipokuwa kwenye kifua cha baba yake al-Imam al-Husain. Na katika ardhi ya Karbala hatutosahau siku za mwisho mwisho mwenyewe Husaini alipokwenda kuaga familia yake, Sakina akahisi kwamba mimi sitoonana tena na baba. Akachukua mkono wa baba yake akauweka kwenye kichwa chake, akawa anaupangusa kama vile anamuishiria baba yake, wewe baada ya kuondoka mimi nitakuwa yatima. Na mayatima huwa wanapanguswa vichwa na baba zao na wazazi na wanaowalea wanaowaangalia. Mimi nani atanipangusa kichwa? Husaini akasema maneno ya kuhuzunisha na ya kusikitisha. Vitabu vya Waislamu vimeandika haya.
Hussein akamwambia Sakina, sayatulu ba'di ya Sukaina tafa'alami minkil bukau idha alhimamu dahani. E wallah, sayatulu ba'di ya Sukaina tafa'alami, Sukaina, baada ya mimi kuondoka duniani utalia sana. Idha alhimamu dahani, roho ikashanitoka nikashaondoka duniani, Sakina, tambua utalia mno. La tuhriqi qalbi bidam'iki hasratan ma dama minni ruhu fi juthmani. Sakina, muda wa kuwa mimi ni mzima, hicho unachokifanya, huzuni yako unauua moyo wangu, unauchoma moyo wangu, machozi yako yananifanya ninakosa amani. Fa idha qutiltu fa anti aula billadhi taatinahu ya khirata niswani. Na nikashaondoka duniani na nikasha kufa, basi kile utakachokifanya ni bora zaidi, na wewe ni khirata niswan, na wewe ni katika wanawake bora. Sayatulu ba'di ya Sukaina tafa'alami. Sakina yana mengi yanayomhusu, lakini nataka nikumbuke tu walipokamatwa mateka wakapelekwa katika ardhi ya Sham, wakawekwa katika khariba. Allahu akbar! Khariba ni nini? Khariba ina tafsiri nyingi, lakini moja ya maana ya khariba, maana yake ni mahala panapowekwa wanyama. Ndipo kiliposhushwa kizazi cha Mtume, ndipo waliposhushwa Ahlul Baiti, ndipo walipowekwa hapo Sakina na watoto wa Amiril Mu'minin Ali, ndipo alipowekwa Maulati Zainab. Al-Imamu Sajjad alayhi salam mwenyewe anasema, katika mambo yaliyonifanya niote mvi kabla ya umri wangu, moja yalikuwa ni maswali ya Sakina. Anasema Sakina alikuwa na maswali mengi ambayo hayana majibu. Asubuhi tukiamka, ndege wanapita, Sakina anawaona, anamuuliza Sajjad, anamwambia ya Sajjad, ndege hawa wametoka wanaelekea wapi? Anamwambia hawa wanatoka nyumbani wanakwenda kutafuta riziki, kufanya shughuli zao. Jioni wakirudi, Sakina anamuuliza Sajjad, mbona wamerudi wanakwenda wapi? Anamwambia hawa wanarudi makwao. Sakina anamwambia Sajjad, na sisi vipi tutarudi makwetu? Maulati Sakina, hutorudi, utabakia katika kharibati Sham. Hali ilikuwa mbaya. Sajjad wakati yuko pale, maji ya kunywa yalikuwa ya kununua, maji ya kunywa yalikuwa ya kununua. Sakina muda wote alikuwa akimtaka baba yake na kummisi baba yake. Siku moja taarikhi inatueleza Sakina alilala usingizini. Alipoamka ndani ya usingizi akamuona baba yake amekuja na amempakata, anazungumza naye, anafurahika naye. Sakina akashtuka usingizini. Aliposhtuka usingizini, anaangalia kando kando, hamuoni baba yake Hussein. Akaanza kunyanyua kilio, akaanza kumuuliza shangazi yake Zainab, aina madha anni walidi, mbona baba simuoni? Nilikuwa niko naye muda sio mrefu, ameelekea wapi? Baba amenijia, ajlasani fi hijri, amenikalisha nikazungumza naye. Maulati Zainabul Aqila alishindwa kutahammal. Zainabu akawa analia, watu wote wakawa wanalia kwa maneno aliyoyasema Sakina. Vilio vikarudi katika khariba, katika zizi, katika mahala pa kuwekea wanyama Sham. Yazidi akapata habari, Yazidi akasikia, akauliza, mbona watu wanalia, kuna nini fujo hizo? Akaambiwa kilichotokea, Huseni.
Ya Hussein. Naambiwa Hussein ana mtoto wake mdogo anaitwa Sakina, amemuona baba yake usingizini. Sasa ameamka, anamuulizia yuko wapi, mbona hamuoni? Yazidi akasema hakuna mushkeli, chukueni kichwa cha Huseini mpelekeeni. Akakiangalia kichwa cha imamu wenu Huseini kikawekwa kwenye twishti, kikawekwa kwenye dishi, kikafinikwa kitambara, kichwa kikapelekewa Sakina. Aliyekipokea alikuwa ni Alimamu Sajjad. Imamu Sajjad akakipokea kichwa cha baba yake. Alipokipokea alisemaje? Alisema, akakiangalia kichwa, anamwambia baba yake, hivi ndivyo baba wanavyokutana na watoto wao muda mrefu wakiwa hawajaonana. Ahakadha yalqa al-abau abnaahum, hivi ndivyo watu ambao hawajaonana siku nyingi ndivyo wanavyopokeana. Al-Imamu Sajjad akamkabidhi Zainab kichwa cha Al-Imam Al-Husain. Siku ile Sakina alikataa kula chakula. Zainabu akamwambia, kile unachokitaka hiki hapa kimekuja, wewe ulikuwa ukimtaka Husaini, huyu hapa Husaini amekuja. Akakichukua kichwa cha baba yake akaanza kulia, akakiangalia kichwa cha baba yake kimetapakaa damu, akawa analia kwa sauti ya nguvu, anamsemesha baba yake, anakisemeshwa kichwa cha baba yake, anamwambia ya abata mani alladhi qata waridak, baba ni nani amekukata hii mishipa? Baba ni nani aliyetufanya ni mayatima pamoja na umri wetu mdogo? Baba man baqiya ba'daka narjuh, baba tumtarajie nani baada ya Abata man lilyatimati hatta takburu, baba hapa tulipo ni mayatima, nani atatuangalia mpaka tuwe wakubwa? Akawa analia akisema abata abata abata, mpaka akafikia mahala Sakina akanyamaza kimya. Aliponyamaza kimya, wakadhania labda amelala. Zainabu akaona labda Sakina amepumzika. La, Elimamu Sajjadi alipopewa habari akamwambia Zainab, akamwambia shangazi, Sakina hajalala, Sakina hajapumzika, Sakina hapo alipo ameshafariki dunia. Shangazi, msiba umerudi upya, huo ni msiba mwingine. Si kwamba Sakina amelala, Sakina hajalala, Sakina amekufa akiwa Ya Allah, amebeba kichwa cha baba yake Al-Imam Al-Husaini. Wakenda wakamtikisa, wakampata Sakina amekuwa ni gogo, Sakina ameondoka duniani. Maulati Zainabu, pole kwa msiba huu mzito. Lakini kubwa linaloliza kwa Sakina ni pale Al-Imamu Sajjad alipotaka kumkosha maji ya kumkoshea hayapo. Al-Imamu Sajjad ikabidi atoe pesa anunue maji ya kunywa ya siku kadhaa kwa ajili ya kumuoshea Sakina. Alipokuja muoshaji sasa, alipomtoa nguo ili aanze kumuosha, kumpunguza nguo, nadharat ila jasadiha, akaangalia kwenye mwili wake, mgongo umekuwa mweusi. Akauliza muoshaji, ni nani msimamizi wa hii familia? Ya Sakina.
Mwoshaji akauliza, anamwambia alaisa laha ab, kwani huyu mtoto hana baba? Zainabu akamuuliza kwa nini? Akamwambia kwa sababu ninapomwangalia mgongoni kuna athari ya viboko alivyotandikwa. Akamkosha, lakini amekoshwa wapi? Kimekosekana kitanda cha kumweka Sakina. Sakina amekoshwa juu ya jiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Sayatulu ba'di ya Sukainata fa'lami minki al-bukau idha al-himamu dahani la tuhriqi qalbi bidam'iki hasratan ma dama minni ar-ruhu fi juthmani fa idha qutiltu fa anti awla billadhi ta'atinahu ya khirata an-niswani. Ya Allah ya Allah ya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa taufiki yako, majlisi hii tuliyoisoma, thawabu hizi, thawabu za majlisi hii na malipo ya majlisi hii, Mwenyezi Mungu kwanza zipeleke kwa baba yetu na mama yetu ambao tumekusanyika kwa ajili yao wote jamia inshallah. Mwenyezi Mungu yafanye yale majina ya kwa Sheikh Mambo. Naam, hususan Bwana Ismail Hashim Alu, Mama Fatma Ismail Alu, Amir Ismail Alu, Yusuf Ismail Alu, Fatma Yusuf Alu, Zainab Ismail Alu. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinuhum fil janna. Allahumma in kanu muhsinina ya Rabbi fazid fi ihsanihim wa in kanu musiina ilahi tajawaz an sayiatihim. Mwenyezi Mungu ya Rabbi yafanye makaburi yao ni mabustani katika mabustani ya peponi, na wala usiyafanye makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, utakapowafufua wafufue pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wafufue pamoja na al-Imam al-Hussein na masahaba zake katika ardhi ya Karbala. Mwenyezi Mungu, na sisi tuliokuwa hai ya Rabbal Alamin, tupe nguvu katika nguvu zako, tuondolee aina zote za maradhi tuliyokuwa nayo, tuondolee matatizo ya kidunia ya Rabbal Alamin, utufungulie milango ya riziki ya Rabbal Alamin, utuondolee aina zote za maradhi ya Rabbal Alamin katika miili yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, utakapotuondoa hapa duniani liwe neno letu la mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah Aliyun waliyullah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Farij alayhim jami'an wa ala kafatil muslimin. فرج على المدفونين في هذا المكان وعلى كافة المسلمين. فرج علينا جميعا وعلى كافة المسلمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين ثلاث مرات على حب الزهراء. اللهم صل على